Mtaani kuna maneno yanayoendelea kuhusiana na watu hawa wawili, Kennedy Musonda pamoja na Jean Otto Baleke. Wanasema kwamba mashabiki wa Yanga wanasema kwamba kama vile Musonda ni wamepigwa. Baleke ni mchezaji ambaye Simba walimsajili kwa mkopo wa miezi 6. Ilionekana kama vile amekuja ameonyesha kile ambacho yeye alichokuwa anacho. Lakini kwa Musonda ligi aliyotokea Zambia akiwa na magoli 11 ni kama vile kule alipokuwa anacheza ni ligi ilikuwa dhaifu. Baada ya kufika hapa tuna kama vile amedrop. Haya ni maneno ya huko mtaani, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Unaonaje watu hao wawili?
Unajua ni mapokeo ya watu kwa namna ambavyo labda walikuwa wanajengewa ile picha kubwa ya wachezaji husika. Unajua Baleke amekuja akiwa hana pressure kwa sababu hata mashabiki baada ya kusikia kwamba amekuja kwa mkopo, unajua ile matarajio yamekuwa sio makubwa kwake. Kwa hiyo amekuja kucheza akiwa hana pressure, lakini pia akiwa ashindanishi na mtu yoyote kwenye klabu ya Simba. Yaani amekuja na ni kama amekuta nafasi iko wazi. Tofauti na Musonda ambaye kama anacheza hata Mayele ndo atakuwa yuko nje. Kwa hiyo kuna pressure ile ya Mayele kuwepo kwenye benchi, lakini pia akisoma historia ya Mayele msimu uliopita, lakini pia msimu huu akiwa tayari ameshafunga magoli zaidi ya 10. Kwa hiyo inawezekana pia na sehemu alikotoka uimara wake ulikuwa unaletwa na wachezaji ambao wanashirikiana nao, kwa maana kwamba timu yake. Lakini amekuja hapa anahitaji kustadi namna ambavyo timu inacheza. Baleke unajua Wakongomani ni ball players, yani wachezaji ambao wanaenjoy mpira. Kwa hiyo kinachomsaidia ni kwamba ana footwork nzuri. Wakati mwingine anaweza akafanya maamuzi ambayo yanamtambulisha yeye binafsi. Kwa hiyo wakati mwingine baada ya kuhitaji sana timu anaweza kufanya kitu chake binafsi na kikaleta utofauti na pia kuona kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini bado wote ni wachezaji ambao wamekuja kwa ajili ya kuprove kwamba wana daraja hilo la kuja kucheza soka Tanzania, soka ni vilabu vyetu viwili.